Lakini tumekuja kubaini kwamba sasa changamoto kubwa imekwenda kwenye bidhaa za viwandani, na bidhaa za viwandani nyingi inaonekana wale wazalishaji wako baadhi ambao sio waadilifu. Kama ni simenti inatakiwa kuwa na kilo 50, basi wanaweka kilo 48.5, wanaweka kilo 49, wanaweka 47.8. Ile nyingine ambayo inapungua wanazijumlisha kwenye nyingine ambazo wanachota sehemu nyingine, wanatengeneza mifuko mingine na kupata faida kubwa, lakini wanauza kama kilo 50. Lakini pia tumeona hata kwa upande wa nondo, pengine hata urefu ule wa futi 40, wengine wanafanya futi 38.5, pengine hata kama ni nondo ya milimita 16 inaweza ikawa ni 15.2 au nukta tano au 14.5. Sasa wewe mnunuzi hujui, wao wenyewe wanajua walichokifanya. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba lazima kuwe na mkakati wa kwenda kwenye maeneo ya uzalishaji, kwenda kuwasimamia na kufanya random checking katika zile bidhaa ambazo zinazalishwa, kuchukua sample mbalimbali na kuzipima ili tuhakikishe kwamba kama wanafanya makusudi, basi tukomeshe hiyo tabia, na kama tatizo ni calibration ya mashine zao za upimaji, basi wakasimamie, kwa sababu kwenye system zao za uzalishaji kuna eneo ambalo linapima uzito wakati wa kufanya packaging au nini inatengeneza ule uzito. Kwa hiyo au kama ni nondo nini, kuna zile mold wanazitengeneza kwa namna ambayo labda haifiki asilimia milimita 16 kama inavyotakiwa.
Shirika la Vipimo Duniani linatoa maelekezo ya namna ya ufungashaji. Kwa mfano, tunaona simenti inafungwa kilo 50, si kwa kubahatisha, ni kwa mujibu wa Shirika la Vipimo Duniani ambalo linatoa maelekezo ya namna ya ufungashaji. Tunachosimamia Wakala wa Vipimo, ambao sisi ni wanachama wa Shirika la Vipimo Duniani, ni kuhakikisha kwamba taratibu zote za vipimo zinafuatwa ili uweze kushindana ndani na nje. Ukifungasha vibaya, ukipima vibaya, huwezi kupita kwenye soko la nje, na hivyo bidhaa zetu zitaonekana hazina ushindani kwa sababu ya kutozingatia taratibu za vipimo. Kwa hiyo vipimo ni viwanda, viwanda ni vipimo. Kwa hiyo tumepokea maelekezo yote leo na tutayafanyia kazi kwa haraka na kwa weledi zaidi.